Jeshi la polisi limelazimika kutumia nguvu kumtoa nje ya ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero mbunge wa jimbo hilo Peter Lijualikali wa Chadema baada ya kukaidi agizo la mwenyekiti wa kikao Yahaya Nania la kumtaka kutoka nje ili asishiriki katika zoezi la kuapishwa kwa madiwani wateule na kumchagua mwenyekiti wa halmashauri hiyo na makamu wake kutokana na kutokuwa mjumbe halali wa baraza hilo. Mbunge huyo alidai na kukaidi agizo hilo na kuanzisha vurugu akidai hawezi kutoka nje kwa kuwa yeye ni mwakilishi halali wa wananchi wa Kilombero, hali iliyosababisha wajumbe wa baraza hilo kutoka Chadema kuungana naye na kudai asitolewe nje. Ndipo vurugu zilipoanza na kulazimika kumtoa nje ya ukumbi kwa nguvu. Kutoka Kilombero, Kasilda Mgeni Mulimila ana taarifa zaidi.
Ni vurugu zilizodumu kwa takribani saa moja baada ya mbunge wa Kilombero kukaidi amri ya mwenyekiti wa kikao hicho, hali inayolazimu jeshi la polisi kutumia nguvu kumtoa mbunge huyu Peter Lijualikali. Mbunge huyu kabla ya kutolewa nje aliluka kutoka katika kiti alichokuwa amekaa na kukaa chini ya meza huku akidai polisi wamfanye chochote, lakini yeye katu hatoweza kutoka nje. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Azmina Mbilinyi analazimika kutoa ufafanuzi wa chanzo cha vurugu hizi.
Mbunge wa jimbo la Kilombero ahudhurie vikao vya baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Ifakara ambako yeye tayari kule ni diwani. Kwa hiyo tuliwaalika waheshimiwa wote na Mheshimiwa Lijualikali hatukuwa tumemwalika.
Baada ya kutolewa nje ya ukumbi, mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali anazungumza.
Waziri wa TAMISEMI kama hataki kuchafuka na katibu mkuu wake na rais wake, naomba wafanye kila wanaloweza. Nirudi kwenye mashauriano.
Baadaye mwenyekiti wa kikao hiki Yahya Nania anatumia lungu lake kuwataka wajumbe kutulia ili kuweza kuendelea na ajenda za kikao hiki.
Kuna sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya kufanya mkutano na hii ndiyo pekee.
Baada ya kuanza tena kikao, wajumbe kutoka Chadema waliibuka na hoja ya kutaka ufafanuzi juu ya wabunge gani wa viti maalumu ambao wanatakiwa kushiriki kikao hicho.
Tunaona kuna watu ambao sio wahusika na wilaya ya Kilombero. Tunaomba tupate ufafanuzi wa kina.
Yaelekeza wabunge wote wa viti maalum wale kutoka mkoa husika na sio vingine.
Mwanasheria wa halmashauri hiyo Faraja Nakuwa anasema sheria ziko wazi kuwa wabunge wa viti maalumu wanapangiwa na vyama vyao eneo la kuhudumu.
Chama chake ndicho kitakachompangia baraza gani au akatumike kama mjumbe.
Aidha, baada ya kutokea mabishano ya kisheria, mwenyekiti wa kikao hiki analazimika kuahirisha kikao kwa muda wa masaa mawili ili kufanya mawasiliano na TAMISEMI, kurejea tena ukumbini hapa na kusomewa ufafanuzi kutoka TAMISEMI kuhusu sheria ya ushiriki wa wabunge viti maalumu. Wajumbe kutoka kambi ya upinzani hawakuridhika na kutaka mwenyekiti kuwapatia nakala ya barua, hali iliyomfanya mwenyekiti kuahirisha kikao hicho kwa mara nyingine tena. Uchaguzi huu wa halmashauri ya wilaya Kilombero awali ulitakiwa kufanyika Disemba 15 mwaka jana, lakini ukaahirishwa kutokana na akidi ya wajumbe kutotimia. Kasiloda Mgeni Mlimila, Star TV, Kilombero, Morogoro.